Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukaribisha katika mafundisho ya neno la Mungu. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago, na siku hii ya leo natamani kushirikishana pamoja nawe neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Mhubiri, ile sura ya 8 na ule mstari wa 11. Maandiko yanasema, kwa sababu hukumu ya tendo baya haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitisha ndani yao ili kutenda mabaya. Nirudie tena ya kwamba kwa sababu hukumu ya tendo baya haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya. Na katika siku hii ya leo na mstari huu natamani kuzungumza nawe juu ya jambo mojawapo linaloweza kutokea pale hukumu ya tendo baya inapokuwa imechelewa. Na katika mstari huu tuliosoma kuna mambo kadhaa hivi ambayo naweza tukayazungumza. Jambo la kwanza ni hili: kila tendo baya lina hukumu yake. Kila tendo baya lina hukumu yake. Maandiko yanasema hivi, kwa sababu hukumu ya tendo baya haitekelezwi upesi. Maandiko hayasemi kwamba hukumu haitekelezwi kabisa, lakini haitekelezwi upesi, kwa maana ya kwamba inachelewa kutekelezwa. Hii inataka kutuonyesha hukumu ipo ila inachelewa kutekelezwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba kwa kila tendo baya, kwa kila tendo lisilofaa, kwa kila tendo linalokwenda kinyume na Mungu, kuna hukumu yake ambayo imewekwa tayari. Na maandiko yanatueleza kwenye kitabu kile cha Warumi ile sura ya 6 ule mstari wa 23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maneno mengine ni kwamba kwa kila dhambi ina mshahara wake, na huo mshahara ni mauti. Kwa hiyo tegemea kwa kila tendo baya, kwa kila jambo linalokwenda kinyume na Mungu, kuna mshahara wake. Kuna mshahara wake. Kama vile ambavyo kwa kila tendo jema lina malipo yake, vivyo hivyo na tendo baya lina mshahara wake. Na hapa maandiko yanatueleza ya kwamba ni mauti. Lakini pia kwenye kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 34 mstari wa 7, maandiko yanatueleza kwa wazi kabisa ya kwamba Mungu hatamuhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia. Kwa hiyo kwa Mungu kila aliye mwovu anatenda maovu, ama kila akosae, Mungu hawezi kumhesabia mtu huyo kwamba hana hatia. Kwa hiyo Mungu anamhesabia hatia kwa kila anayekosea. Kwa hiyo kila aliye na hatia anayohukumu mbele za Mungu. Kwa hiyo ni vyema tukaelewa kwa kila tendo baya linalofanyika lina hukumu yake, lina hukumu yake. Sasa sisi tunao utaratibu ya kwamba kuna vyombo vya sheria ama na katika nchi yetu kuna sheria. Unakuja kuelewa ya kwamba katika tendo baya lolote linalofanyika limeandikiwa hukumu yake, kwamba kwa kosa hili anastahili kupewa hiki, kwa jambo hili anastahili kuhukumiwa hiki. Kwa hiyo kwa kila tendo baya anastahili hukumu. Lakini zaidi sana kwa Mungu pia kuna hukumu ambayo inatoka kutokana na sheria zake. Kwa hiyo unapofanya kosa, kuna hukumu mbili zinazotokea za sheria ya nchi, lakini pia sheria ya mbinguni. Niweke vizuri namna hii, linapokuja swala la sheria zetu, kuna mambo ambayo sisi tunaona kwamba yanafaa, lakini kwa Mungu amesema ni kosa. Kwa hiyo namna sahihi ya kuishi mbele za Mungu ni kutokufanya Kila ambacho Mungu anasema ni kosa, hata kama dunia nzima itasema hilo jambo ni sahihi. Na dunia sasa hivi imeharibika sana. Kuna mambo mengi sana yanapitishwa na kuona kwamba yanafaa kufanyika, na yanafanyika mengine mpaka makanisani, na tumeona huko kwenye mabara mengine ya kwamba yanahalalishwa kwamba ni sawa. Lakini jambo ambalo Mungu amesema ni kosa, wewe mwanadamu usijaribu kusema kwamba ni sawa. Lakini ili uweze kuishi salama ni kufuata kila ambacho Mungu anakisema, kwa sababu hata kama wewe utasema kwamba ni sawa, Mungu atakuhukumu kwamba umekosa. Na ni muhimu sana tukawaeleza na watoto wetu majumbani ya kwamba kwa kila kosa wanalolifanya wajue kabisa ina hukumu yake, na tunawafundisha tukiwa nao nyumbani namna ya kuwapa hukumu kutokana na sheria tunazoziweka nyumbani, ili wajue watakapokuwa waelewe kabisa ya kwamba kwa kila tendo baya kuna hukumu yake inangojea. Jambo la pili tunaliona ni kwamba hukumu ya tendo baya inaweza kuchelewa ingawa itatekelezwa. Maandiko yanasema kwa sababu hukumu ya tendo baya haitekelezwi upesi. Kwa hiyo ina maana ya kwamba hukumu ipo ila haitekelezwi upesi. Inataka kutueleza kwamba kuna wakati hukumu ya tendo baya inaweza ikachelewa. Sasa inawezekana ikawa ni kwa sababu yoyote ile, lakini utekelezaji wa hukumu wa hilo tendo baya ikachelewa kutekelezwa kwa mkosaji. Sasa kuna wakati ambao hukumu ikachelewa sio tu kutekelezwa, lakini pia ikachelewa kutangazwa. Na hapa ninazungumzia katika taratibu na sheria zetu tulizokuwa nazo. Mtu anaweza akakamatwa kwamba amekosa, lakini mpaka akaja kutangazwa kwamba kweli amekosa ikachukua muda. Tunaelewa kwamba kuna watu wamekamatwa muda mrefu na wamekaa miezi mingi wakiwa mahabusu, wengine miaka kadhaa, miaka miwili, mitatu, minne, mitano, na kesi inaendelea, wanasubiri ile siku ya hukumu watangazwe ya kwamba wamekosa, na mpaka kuja kutekelezwa hiyo hukumu inaweza ikachukua muda. Lakini pia inawezekana hukumu ikatangazwa ila ikachelewa kutekelezwa. Na hii inatueleza kabisa ya kwamba kuna wakati hukumu inaweza ikatangazwa ila ikachelewa. Na tumeona katika vyombo vyetu vile ambavyo hukumu inaweza ikatajwa na kwamba mtu fulani amekosa, lakini utekelezaji wake ukachukua muda mrefu sana. Kuna watu ambao walihukumiwa kifo, lakini mpaka leo bado ile hukumu haijatekelezwa. Sasa sisemi kwamba itekelezwe juu yao, mimi kimsingi ninawaombea kwa Bwana. Na nachotaka kukueleza hapa ni kwamba kwa kuwa kila kosa hukumu yake inajulikana, hii ina maana unapokosea tu tayari unastahili hukumu. Iwe ni kwa sheria za nchi, ukiwa umekosea tu unastahili hukumu. Ikiwa ni kwa sheria za mbinguni, hiyo ina maana tu unastahili hukumu. Ingawa kwa duniani huwa tunasubiri vyombo rasmi vikutangaze ya kwamba umehukumiwa, ili kuokoa na kuzuia kila mtu asije akajichukulia sheria mkononi. Sasa ikiwa umekosa na chombo kinachohusika kisikutangaze kwamba umekosa ama kikakutangaza kwamba haujakosa, haina maana kwamba haujakosa, kwa sababu hukumu ya Mungu iko pale pale. Ukikamatwa kwamba ulikuwa unakula rushwa, ukaenda mahakamani na kule kwa sababu yoyote wakakutangaza kwamba haukula, hata kama ulikula, haina maana kwamba hujakosa. Hukumu ya Mungu ilishakuhukumu ya kwamba wewe ni mkosa. Lakini pia ile kwamba umekosa na hakuna mtu aliyekuona kwamba umekosa, na vyombo vinavyohusika Havijakukamata, haina maana kwamba haujakosa. Hukumu ya Mungu iko pale pale. Unaweza ukakimbia hukumu za duniani, lakini hukumu ya Mungu huwezi ukaikimbia. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ya kwamba ikiwa kwa kila tendo baya kuna hukumu yake, huo na uhakika kuna utekelezaji wa hukumu hiyo unakuja. Ile kwamba hiyo hukumu imechelewa, usije ukafikiri kwamba uko salama na ile hukumu kwamba haiko juu yako. Nisikilize mtu wa Mungu, mara nyingi sana Mungu atakupa muda wa kutengeneza kabla ya hukumu haijatekelezwa. Maandiko yanasema kwamba yeye Mungu ametuacha namna hii, wema wake unakuwa mkubwa ili utuvute tupate kutubu. Kila tendo baya linalotokea, Mungu anakupa nafasi, anakupa fursa ya kutengeneza, ya kutengeneza. Ndio maana hata sasa kwa makosa mengi tumefanya, makosa mengi tunafanya, tunaisubiri hukumu ya mwisho ambayo Mungu atakuja kuihukumu. Wengine wamefikia mpaka kuona kwamba Mungu ama Yesu aji tena na ile hukumu haiko tena, kwa sababu wanaona kama vile Mungu anachelewa kutekeleza hukumu yake, na wanafikiri kwamba ile hukumu haipo. Nataka nikueleze, kipindi hiki Mungu anatupa nafasi ya kutengeneza na hukumu iko pale pale. Na jambo la tatu ni hili: kuchelewa kwa hukumu kunaweza fanya watu kuthibitisha mioyoni mwao kuwa tendo baya ni sahihi, hivyo kuendelea kufanya. Maandiko yanasema hivi: kwa sababu hukumu ya tendo baya haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya. Nataka uelewe kinachofanya hawa watu mioyo yao kuthibitishwa ndani yao juu ya tendo baya na kuendelea kufanya mabaya ni kwa sababu hukumu ya lile tendo baya haijatekelezwa upesi. Na kipindi kile ambacho ile hukumu haitekelezwi, watu kwenye mioyo yao huwa wanafikiri ya kwamba lile tendo baya ni sahihi kuendelea kulifanya. Kwa hiyo watu mara nyingi wanaendelea kufanya yaliyo mabaya kwa sababu wanaona kila walipofanya lile baya hakuna lolote lililotokea. Kwa hiyo ndani ya mioyo yao wanathibitisha ya kwamba hakuna linalotokea, na kwa sababu hiyo hili ninalolifanya ni sahihi. Unajua, ukiwa na mtoto mkubwa nyumbani alafu akakosea na wewe ukanyamaza, ama usimwadhibu, usimpe hukumu anayostahili, ndani ya moyo wake huwa anafikiri ya kwamba alichokifanya ni sahihi. Na kibaya zaidi ni kwamba wadogo zake na wao watathibitisha alichokifanya kaka, alichokifanya dada ni sahihi kuendelea kukifanya. Ikiwa binti yako amepata ujauzito nyumbani na usiseme chochote, usifanye chochote, wala kuona namna ya kumsaidia namna yoyote, huo na uhakika yeye atafikiri alichokifanya ni sahihi. Nataka nikueleze pia ya kwamba wadogo zake wa kike na wa kiume wataelewa alichokifanya dada ni sahihi katika maisha yao. Na katika kuona ya kwamba hakuna chochote kinachotokea kwenye jambo baya, mioyo ya watu wengi sana imedanganyika kwamba hakuna hukumu. Ukiona rushwa inazidi kuendelea, unaelewa jambo moja la hakika kwamba utekelezaji wa hukumu ya wala rushwa inapokuwa inachelewa, watu wanaelewa kwamba rushwa ni sehemu ya maisha. Lakini kama kuna utekelezaji, ukikamatwa umeshathibitika tayari, huo na uhakika mioyo ya watu itakuwa inaogopa. Ndio maana kipindi cha nyuma na katika Agano la Kale watu wengi sana walikuwa wanaogopa kutenda tendo baya, kwa sababu ilikuwa ukikamatwa hapo hapo utekelezaji wa hukumu unaendelea. Ukikamatwa unazini, unapigwa mpaka Unakufa. Watu wakawa wanaogopa, wadada wanajitunza, wakaka wanajitunza. Kwa nini? Kwa sababu utekelezaji wa hukumu upo na uko upesi. Lakini sasa hivi mtu anaweza akaenda akajifanyia, na kwa sababu hakuna chochote kinachotokea, moyo wake unadanganyika, unafikiri kile kitu anachokifanya ni sahihi. Mtu anaweza akafanya ujinga wake na bado akaja madhabahuni akahudumu. Anafikiri kwa kuwa hakuna chochote kilichotokea, basi anachokifanya ni sahihi. Nataka nikueleze, kuna hukumu ya kila kosa unalofanya, iwe imechelewa ama haijachelewa, lakini hukumu ya kila kosa lipo, na Mungu huwa anatekeleza ile hukumu. Na ile kwamba imechelewa kutekelezwa kwako ni kwa sababu tu Mungu anakupa nafasi ya kutengeneza. Usidanganyike kwamba ni salama kwenye maisha yako. Lakini ninataka kukueleza hapa ni kwamba watu wengi sana wamethibitisha vitu kwamba ni sahihi hata kama ni vibaya, kwa sababu walipofanya vibaya hakuna chochote kilichotokea. Watu tumetumia vibaya neema hii tulionayo sasa. Tunafikiri kwa sababu neema ingalipo basi tunaweza tukaendelea kwenye dhambi. Lakini nataka nikuambie, pamoja na neema iliyopo, hukumu ya Mungu iko pale pale. Ni kwa sababu tu neema ipo kutusaidia kugeuka, lakini hukumu ya Mungu iko pale pale. Na watu wengi sana wamejikuta kujiingiza katika maovu mengi sana kwa sababu hukumu ya hayo mambo haikutokea haraka. Nataka nikuambie kwamba ni muhimu kuelewa, moyo wako usidanganyike hukumu inapochelewa. Hata ikiwa ni mahakamani, usidanganyike kwamba kwa sababu hukumu imechelewa basi hukumu yangu haishi. Na kwa Mungu pia ni hivyo hivyo. Na siku ya leo ninakuombea ya kwamba neno hili liwe mwanga na taa kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.